Gilly Bonny Online TV.
Wanafikia mwisho wa elimu yao ya msingi, na hivi punde kwa maana ya siku ya tarehe 7 na tarehe 8 watakuwa katika mitihani yao ya mwisho ya kumaliza elimu ya msingi. Kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu tunao takriban vijana 3941 ambao siku ya Jumatano na Alhamisi watakaa kwa ajili ya kufanya mtihani wao wa kumaliza elimu ya msingi. Na kati ya hao tunao wasichana 2198 na wavulana 1743. Na tayari maandalizi yamekamilika. Serikali imekwisha kutuletea fedha zote zinazohitajika kwa ajili ya shughuli nzima ya kazi hii ya mitihani ya darasa la saba, na walimu pia wako wamekamilisha shughuli zao. Lakini pia tumetembelea shule zote na maandalizi yako vizuri. Kwa hiyo tayari watoto wako katika ari ya kuweza kukaa kufanya mitihani. Ukiangalia ni kwamba watoto hawa wanaofanya mitihani mwaka huu, miaka minne nyuma walikuwa darasa la 3 ambapo elimu bila malipo iliwakuta. Na kwetu kama halmashauri toka 2016 ilipoanza elimu bila malipo kwa elimu ya msingi na sekondari, kwa maana kidato cha kwanza mpaka cha 4, tayari tumeshaletewa shilingi bilioni 4.9 mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo toka kipindi hiko tayari tumeletewa shilingi bilioni 4.9. Kwa maana ya elimu ya msingi shilingi bilioni 3.5 na elimu ya sekondari shilingi bilioni 1.4. Fedha hizi zote zimekuja kwenye mashule na zimekwisha kutumika na ni fedha nyingi kwa kweli, na tumepata hizo fedha bila changamoto yoyote. Kwa hiyo tukiongelea kwa manufaa yaliyotokea, tunaona kabisa kwamba darasa la saba wanaokaa mwaka huu kukaa kwa ajili ya mtihani wa darasa la saba wanaomaliza mwaka huu ni moja ya wanufaika wa elimu bila malipo, ambao fedha zao kama ambavyo nimezitaja serikali imekwisha kuleta shilingi bilioni 4.9. Na tunapoelekea kwenye mitihani, rai yangu kwa wazazi ni kuwahamasisha watoto waweze kuja kufanya mitihani siku ya tarehe 7 na tarehe 9. Niombe sana wazazi wale, hasa wale ambao wanakuwa na tabia ya kuwakatisha tamaa watoto katika kufanya mitihani, niombe sana hilo lisifanyike. Na wazazi tufahamu na walezi tujue kwamba ni kosa, ni kosa la kisheria, ni kosa kabisa kumzuia mtoto kuja kufanya mtihani, ni kosa. Na tutafuatilia kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia huko nyuma, na wako baadhi ya wazazi ambao tuliwachukulia hatua waliowazuia watoto kwenda kufanya mitihani, hatutaliruhusu. Na niombe sana sana wazazi tusije tukajaribu kufanya kosa hilo. Ni haki ya msingi ya mtoto kupata elimu. Serikali imewekeza, tunaendelea kuwekeza, tunaendelea kuhamasisha, mruhusu mtoto aje kufanya mitihani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.